Tuzungumze na wananchi juu ya mustakabali wa nchi yao. Tuzungumze na wananchi, tuzungumze, tufanye mjadala na discussion, dialogue na wananchi, waweze kujua thamani ya kura yao. Kura ni ya nani? Kura ina faida gani kwao? Ina thamani gani kwao? Kwa sababu kura sio mali ya mgombea. Kura ni mali ya mwananchi, ambayo mwananchi huyo, kura yako wewe unapompigia mtu fulani, manake umeweka imani na umempa thamani na umempa nafasi kwamba bwana, tunakutuma kwa kupitia kura hii, kasimamie madini yetu, kasimamie bandari zetu, kasimamie mbuga za wanyama, kasimamie ardhi, simamia ustawi wetu. Je, hilo linatekelezeka? Leo unaona wewe ni shuhuda. Kila mtu akisimama katika taifa hili, mbunge akisimama bungeni, jambo la kwanza tunashukuru rais ametuletea fedha. Fedha zimegeuka mali ya rais. Kwa nini? Kwa sababu hao wabunge wanaozungumza hizo lugha hawakupigiwa kura na wananchi. Walipitishwa kwa kura feki, walipitishwa kwa mabavu. Leo wenye viti wote wa mitaa na wenye viti wa vijiji hao ambao hawakupigiwa kura, wakisimama hawawezi kusema kwamba hawawezi kushukuru wananchi. Jambo la kwanza watamshukuru rais na chama chao. Kwa nini? Kwa sababu hawakuchaguliwa na wananchi. Na hicho ndicho ambacho sisi tunataka kama Chadema. Hatupiganii haya ili kutufeva sisi. Tunapigania mfumo bora wa uchaguzi nchini ili kuwapa hadhi, kuwapa thamani sauti ya wananchi. Tunataka taifa ambalo wananchi, kwa mfano, wananchi wa Goba wakikohoa kwamba hakuna maji, mkuu wa mkoa, mkurugenzi wa jiji, wote wanaohusika watakimbia haraka iwezekanavyo. Hatutaki kuwa na taifa ambalo, ulisikia kauli moja ilitolewa na mkuu wa mkoa Albert Chalamila kuhusu kwamba mama anampigia simu akimueleza kwamba nataka kujifungua lakini hakuna huduma, anajibu kwa madharau, anajibu kwa kejeli, anajibu kijinga kwamba huyo mtu nenda nyumbani kajifungulie, mwambie mumeo afanye nini, akusaidie kujifungua. Kauli kama hii ya mkuu wa mkoa, kauli ya kijinga kabisa, kauli ya kijinga kabisa, isingeweza kutolewa kama wananchi wangekuwa ndio wenye mamlaka ya alfa na omega katika taifa hili. Ingelikuwa ni kwamba Albert Chalamila angechaguliwa na wananchi, asingetoa ile kauli ya kijinga vile. Lakini ameitoa kwa sababu Albert Chalamila hajachaguliwa na wananchi wa Dar es Salaam, ameteuliwa. Kwa hiyo yeye anampa sifa na utukufu yule aliyemteua, sio wananchi. Tunataka kurudisha thamani ya kura ya wananchi, tunataka kurudisha katika taifa hili thamani ya sauti ya wananchi, ili sauti ya wananchi iwe alfa na omega kwenye rasilimali zao, kwenye maisha yao.